Siku ya kumwabudu Mungu na siku ya ibada kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani ni juma ngapi?
Ni Jumamosi
Jumamosi. Lakini leo watu wengine wanakuambia ni Jumapili. Tutawatambua kwa maneno yeah.
ya
Wanakuambia ni siku yoyote, wengine wanasema ni siku yoyote. Qur'ani inasemaje yenyewe? 454. Tusomee fafanuzi ya Qur'ani. Siku ya ibada ni lini?
454 fafanuzi nasema hivi:
Imeandikwa nini?
na baada ya kutoka katika hiyo miji na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi,
Aha. Waliambiwaje? Waliambiwa kuiazimisha siku ya juma ngapi?
siku ya Jumamosi,
Sio Jumapili wala sio Ijumaa.
siku ya Jumamosi, kwa kuifanya ni siku ya ibada tu.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Amina
Iwe siku ya ibada tu, wala
tu, si siku ya kufanya kazi, ya kufanya kazi.
na wala sio siku ya kufanya nini? Juma ngapi hiyo?
Hiyo ni Jumamosi
Huo ndio ukweli wa Biblia na Qur'an. Lakini leo Wakristo wengine hili hawalikubali. Wao wanakuambia kwa sababu Yesu alifufuka Jumapili, sisi tunaenda kusali juma ngapi? Jumapili. Lakini katika Biblia, katika Qur'ani, hakuna mahali palipoandikwa kwenda kusali Jumapili, hakuna mahali palipoandikwa ibada ni Jumapili. Hapapo tutawatambua kwa maneno yao.
yao.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nani ana swali?
Get the point. Take a step forward.